Na mtazamaji, mgomo wa madaktari umeingia siku ya 10 huku zaidi ya madaktari 200 kutoka eneo la Mlima Kenya wakiapa kuendeleza mgomo huo hadi pale matakwa yao yote yatimizwe.
Na wakati huo huo, waziri wa Afya Susan Nakhumicha amedai kwamba makundi yanayohusika na ufisadi katika sekta ya afya ndiyo yanayodhamini mgomo wa madaktari unaoendelea.
Na tumpe nafasi Seth Olale na taarifa hiyo.
Uongozi wa muungano wa madaktari nchini KMPDU ulihudhuria mkutano maalum wa mwaka ambao ulihusisha madaktari zaidi ya 200 kutoka kaunti za Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Nyandarua na Murang'a katika mji wa Sagana, kaunti ya Kirinyaga. Madaktari hao wakiapa kuendeleza mgomo ambao umeingia siku ya 10 kote nchini hadi pale serikali kuu na zile za kaunti zitazingatia malalamishi yao.
The doctors have reaffirmed and reinforced their commitments to stay on the strike. Today is day 10, and we are not afraid to go to day 100. We are not afraid to go to day 200. We are not afraid to go to day 300, as long as the CBA is implemented.
Wakati huo huo, chama cha madaktari wa afya ya uzazi kimeona kwamba idadi ya vifo miongoni mwa wanawake wajawazito na watoto wanaozaliwa itapanda iwapo mgomo wa madaktari utaendelea.
As it is today, our what we call maternal mortality rates, that is how many women die out of every 100,000 women who deliver live births, is a very high number. It's about 355.
Haya yanajiri huku waziri wa afya Susan Nakhumicha akidai kwamba makundi yanayohusika na ufisadi katika sekta ya afya yanadhamini mgomo huo unaoendelea.
Sasa mimi nimefanya kazi ya afya mpaka kuna watu wamenionea wivu, wameanza kuleta nyenyenye. Lakini mimi nataka kuhakikishia ya kwamba mimi saa hii watu wameona vile napanga kazi yangu. Wale wezi walikuwa KEMSA, nimejua ndio wanasponsor maneno mengine. Wale watu walikuwa wanaiba NHIF ndio wanasponsor mambo mengine.
Seth Olale, Runinga ya Citizen.